Majina anaitwa Seka Kasera, ni kaimu mkurugenzi wa kurugenzi ya miliki bunifu. Leo tuna hichi kikao kwa maana ya kongamano ambalo ni moja ya mkakati wetu kama wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA kuhakikisha kuwa tunakutana kwa maana ya kubadilishana mawazo na wafanyabiashara mbalimbali kupitia jumuiya zao. Sasa kikao cha leo tumewaalika kwa kupitia vyama vyao wanachama wa CTI, wanachama wa TPSF, wanachama wa TCCIA na wanachama ya jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo. Kwa maana hiyo tuna magrupu mawili, tuna grupu la wamiliki wa viwanda na grupu lingine la wafanyabiashara wakubwa, wadogo na wakati. Sasa lengo haswa ni si kubadilishana nao mawazo tu, vile vile na sisi kuwapa elimu na wengine kukumbushana, kwa sababu tayari ni vitu ambavyo wamekuwa washavifanya mara kwa mara, kwa kusajili na kuvilinda alama za biashara na huduma kwa maana ya trade and service marks na patents kwa maana ya ATAZA. Tunakubaliana sote kuwa ili nchi iweze kusonga mbele ni lazima teknolojia itumike ya hali ya juu. Sasa hiyo teknolojia ni nini? Hiyo teknolojia ni miliki bunifu. Sasa hivi tuko kwenye Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda tunapoongelea, tunaongelea miliki bunifu. Hawa wamiliki wa viwanda wauze bidhaa zao kwa kutumia alama zao za biashara, kwa maana ya trademarks, kwa maana ya logo kama wengine wanavyoziita. Wana bunifu nyingi sana wanafanya katika viwanda vyao, patents, wazilinde hizo hataza zao kwa maana ya patents. Vile vile wafanyabiashara sasa hivi tuna wafanyabiashara ambao wanakuja kwa juu sana, wafanyabiashara, hii jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo, ambao tukija kuangalia Kariakoo is another business hub ya importation ya products kutoka karibia kila dunia sasa hivi. Sasa hawa wanavyozileta hizi bidhaa ni lazima na wao wawe na elimu ya miliki bunifu. Zile bidhaa wanazozileta zilindwe. Hii itatusaidia sisi kupunguza migogoro ya kugombania alama za biashara, migogoro ya kuingia huyu kaiga kitu changu, huyu anatumia kitu changu. Kwa hiyo elimu hii ambayo tunataka sasa leo tuwape kwa kupitia vyama vyao. Ndio maana hii mialiko tulipeleka kwenye vyama husika, kwa maana ya kwa haya mashirikisho, kwa maana CTI, TPSF, TCCIA na jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, kwa sababu zile jumuiya ndo zina wanachama. Sasa walete wanachama wao, tukae, tuangalie, tutoe. Ndio maana tumeanza kwa kutoa hizi mada. Baada ya kutoa hizi mada ni kama chachu tu ya mjadala, sio kuwa wengi nadhani ni vitu ambavyo wamesha vifanya na wengine wanasahau na nini. Kwa hiyo tukumbushane sasa, baada ya hapa tuweke mikakati ya pamoja kuwa ni namna gani tunahakikisha kuwa tunalinda bidhaa. Unapolinda bidhaa za viwanda vyetu vya ndani, ina maana unalinda uchumi wa Tanzania, kwa sababu sasa hivi nadhani wengi tunaona kuwa kuna counterfeit products nyingi sana, bidhaa feki au bidhaa nyingine ambazo hazina viwango zinaletwa nchini. Kwa hiyo ni ngumu kushindana na bidhaa zetu zenye viwango kwenye in terms ya price. Wao wataleta ni bidhaa feki ambayo ni lazima ataiuza bei ya chini. Huyu hichi kiwanda cha ndani kinachotengeneza bidhaa bora, ameajiri watu, analipa kodi, ana mchango mkubwa katika taifa, hatoweza kushindana na huyu anayeleta bidhaa feki. Kwa hiyo sasa ni lazima tuje tuweke nao mikakati ya pamoja. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tuna hii mada, tutakuwa na mada nyingine tena ya kwa wale ambao tunaona kuna wengine ni sura ngeni ambazo tumeziona leo, kuja kuelezea taratibu za kusajili, taratibu za kupata ulinzi na nini faida ya kupata ulinzi, kwa sababu wengi wanakuwa hawazipi sana kipaumbele zile alama zao za biashara, logo. Kwa hiyo ni namna gani sasa walinde zile logo zao, na kama nilivyowaeleza pale awali, hatutaishia Dar es Salaam tu, sio mbali na Dar es Salaam ndio yenye wanafanya biashara wengi, Lakini mchango mkubwa unatolewa na Tanzania nzima. Kwa hiyo ni lazima sasa tuwafate mikoani. Kwa hiyo tutaenda mikoani, na hasa hasa mikoani tutajikita kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, SMEs, kwa sababu SMEs wakiamua kufanya kitu wana mchango mkubwa sana. Natoaga mfano kwa wenzangu, zamani sana kulikuwa kuna labda tutoe mfano kwa Dar es Salaam, kulikuwa kuna kama ni makampuni matatu kama sio mawili yaliyokuwa yanauza mikate Dar es Salaam nzima. Lakini sasa hivi tumeona nguvu za hawa waokaji mikate walivyoweza kushindana na hawa wafanyabiashara wakubwa ambao wenye muscles. Sasa hivi kila mtaani kwetu kuna bakery. Kila mtaani kwetu kuna bakery. Sasa hivi tena sio kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo unaona hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wakiunganisha nguvu wanaweza wakapenetrate kwenye soko. Kwenye unga wa ngano, unga wa mahindi, wameweza kuunganisha nguvu kila kwa karibu zaidi, wamesogeza zile huduma. Kwa hiyo sasa hawa ni kwenda kuwapa elimu ya kuweza kuboresha bidhaa zao zaidi. Na swala hili tumelianza muda tu, kama zamani walikuwa wanauza tu kienyeji yenyeji, lakini sasa hivi tukawaambia ili bidhaa iuzike ni lazima uongeze thamani. Sasa unaongezaje thamani? Tulikuwa tuna asali nzuri sana, tuna mafuta ya alizeti mazuri sana, lakini ameyapaki kwenye chupa ya maji ambayo imeshatumika au chupa ya hizi konyagi, amepaki ile asali yake. Lakini mteja anapokuja anaangalia ule muonekano, akiona iko kwenye chupa ya maji imeshatumika, anajua hii bidhaa sio ya kiwango. Lakini baada ya kuwapa ile elimu wameanza kuziboresha biashara zao. Sasa wameboresha kwenye vifungashio, kwenye chupa, na sasa hivi wamekwenda tukawaambia sasa ili bidhaa yako lazima iwe na viwango, wana TBS. Bidhaa yako ili uweze kuaccess supermarket ni lazima uwe na barcode, zina barcode. Kwa hiyo sasa hivi ukiingia kwenye supermarkets nyingi tutakuta ni bidhaa za wajasiriamali, ana bidhaa yake anatengeneza nyumbani, analipa kodi ya serikali, anaingiza biashara zake kwenye soko, zinauzika, anachangia pato la taifa.
Jina naitwa Agripina Thomas, natokea Bakhresa Food Products. Sisi tuna deal na vitu vingi, tuna deal na viwanda ambavyo vinazalisha vyakula, tuna deal na media pia. Kwa semina hii ya BRELA tulioifanya leo itatusaidia pia kujua zile sheria za namna ya kumiliki ama kuwa na umiliki wa kile tunachofanya, kila product yetu, na pia hata kujua kupata uelewa wa namna ya mtu mwingine anaweza kutumia product yako ama akaifananisha na product yako, ni hatua gani ambayo unatakiwa uichukue. Na kingine ni kwamba pia tumekutanishwa na stakeholder wengine, tumeweza kujuana na pia kujua umuhimu wa kile tunachokifanya sisi kama Bakhresa Food Products.
Kwa majina naitwa Martin Mbwana, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo. Kwanza binafsi na kwa niaba ya jumuiya tunaishukuru sana BRELA. Taasisi ya BRELA imekuwa ni mkombozi wetu kwa kutupa elimu, kuzingatia kwamba dunia imekuwa kijiji na tuna changamoto nyingi sana tulikuwa tunapata kuhusu hakimiliki na ushirikiano na uanzishaji wa makampuni kama wafanyabiashara. Tunaipongeza BRELA, pia tunampongeza Rais wetu Mama Samia kwa kuunda taasisi kama hii na kuiwezesha pia iweze kutufikia. Imepunguza sana kwa kiasi kikubwa kesi nyingi ambazo tunapata kwa wafanyabiashara. Tumekuwa na changamoto nyingi ukizingatia kwamba wafanyabiashara Kariakoo sasa hivi wanafungua viwanda vidogo vidogo na vya kati. Sasa swala la kupata ule umiliki wa zile haki na kuzijua pia imekuwa changamoto, lakini pia kuingia ubia na makampuni mengi kutoka China na wageni wanakuja kufungua viwanda hapa, wanaingiza kwenye wanasema kuwa mmoja wa madirectors, alafu baadaye wanakimbia wanakuachia madeni, na hiyo pia ilikuwa ni changamoto kwetu. Sasa tunashukuru BRELA kwa kuweza kutupa elimu kama hii, lakini pia tuna maombi kwa BRELA kwamba sasa tungependa ije kule Kariakoo iweze kukutana na sisi wafanyabiashara Kama jumuiya ya wafanyabiashara iweze kutoa elimu hii zaidi, itapunguza kwa kiasi kikubwa lawama kwa serikali na italeta uelewa mkubwa kwa wafanyabiashara.